Wamebaki wangapi hao? Amebaki mmoja huyo. Amebaki wangapi hao? Amebaki mmoja huyo. Sauti hii ukiyasikia kwa mnyama King Faida, mwamba kabisa, mhamasishaji ambaye anafanya kazi kubwa ya kuhakikisha mashabiki wa Simba wanapata hari pindi wanapokuwa uwanjani kuishabikia timu yao. Hii leo Benjamin Mkapa, majira ya saa 10 jioni, Simba Sports Club wanatafuta tiketi ya kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Historia ya miaka kadhaa imekuwa ni kawaida kwa klabu ya Simba kufuzu hatua ya makundi. Tofauti ya misimu iliyopita na msimu huu ni mashindano tu. Kwa misimu iliyopita tunazungumzia walifuzu makundi ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Wakati huu wanataka kufuzu tena, lakini kombe ni la shirikisho barani Afrika. Simba Sports Club wanapokuwa Benjamin Mkapa, unaweza kusema kuwa wana kisu kikali cha kuhakikisha wanamchinja mpinzani. Ila hii leo hatuwezi kutabiri kwa sababu mpira unadunda. Mchezo wa kwanza pale mjini Tripoli nchini Libya, Simba Sports Club waliambulia suluhu ya bila kufungana, jambo ambalo kwa mgeni ni matokeo mazuri sana kwake. Hivyo katika uwanja wa Benjamin Mkapa hakuna matokeo yoyote rafiki zaidi ya ushindi kwa Simba ili kuelekea hatua inayofuata. Sare ya bila kufungana itawapeleka hatua ya matuta, lakini sare yote ya magoli si njema sana kwa Simba Sports Club. Mashabiki wa Simba Sports Club wakiongozwa na meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali, kwa siku tatu mfululizo walikuwa kwenye hamasa ya kuhakikisha uwanja wa Benjamin Mkapa unakuwa full house. Hii yote ni kwa sababu katika mchezo wa awali Simba ilicheza kinyonge sana kwa kukosa mashabiki katika uwanja wa Al Ahli Tripoli pale Libya, kwani takriban mashabiki 45,000 na 50 walikuwa wamejaa katika uwanja ule kuanikiza kuipa nguvu timu yao ya Al Ahli Tripoli kupata matokeo, licha ya kwamba matokeo yalikuwa tasa ya bila kufungana pale mjini Tripoli. Uwanja ukishajaa, jukumu litakuwa ndani ya wachezaji 11 wakiongozwa na kocha Fadlu Davids ili kuhakikisha timu hiyo inapata ushindi. Tayari giant mmoja wa Tanzania Young Africans ameshafuzu makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika pale visiwani Zanzibar kwa kuichabanga CBE ya Ethiopia goli 6-0. Hii leo macho na masikio, nguvu, akili zote zinaelekezwa Benjamin Mkapa kuhakikisha giant wa pili naye anafuzu makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mpenja TV tumefika hapa mapema kabisa kuhakikisha tunakuonyesha hali ilivyo katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Hali za kiusalama ziko sawa bin sawia. Wako hapa kuhakikisha mambo yote yanakwenda sawa bila tatizo lolote. Lakini mashabiki mmoja mmoja wameanza kujitokeza hapa kwa ajili ya kuhakikisha anafika uwanjani mapema kusubiria mbungi ya majira ya saa 10. Nasi Mpenja TV tuko hapa kuhakikisha tunakuletea sako kwa bako yote ambayo yatakuwa yanajiri hapa. Mimi ni Tom Machupa, nyuma ya kamera yupe Ruge da Prablo.